أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. بإذن الله الكريم، kama tulivyoahidi kwamba tutakuja kuzungumzia wasaya za Luqmanul Hakim kwa mtoto wake. Tayib, Luqmanul Hakim kama yuhadithu almuarrikhun kwamba alikuwa si mtume, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amemchagua. Wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu huumba akitakacho na hukichagua akitakacho. Luqmanul Hakim ni katika waliochaguliwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na fil hali ya kuwa si mtumi, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku hikma. Hata ukirejea katika Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir asema Luqmanul Hakim, Mola Subhanahu wa Ta'ala irtafa'ahu lihikmatihi, alimnyanyua kwa ile hikma yake mpaka yuaitwa Luqmanu al-Hakim, ikawa lakabi yake ndani ya Qur'an ikawa ni Luqmanu al-Hakim. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akasarih ndani ya Qur'ani kwamba walaqad ataina Luqmana al-hikmata, tumempatia Luqmani hikma. Na hikma kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dhalatul mu'min, alhikmatu dhalatul mu'min, hikma ni kitu ambacho kwamba amekipoteza mu'min. Ainama wajadaha akhadhaha, wakati wowote mahala popote akiipata hikma ni haraka aichukue, kwa sababu ni dhalatul mu'min. Kisha Mola ashatuambia ndani ya Qur'an kwamba waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, katika mtu akipewa hikma huwa amepatiwa kheri nyingi. Kwa hiyo na katika waliopewa hikma kwa nasi ya Qur'an ni Sayyiduna Luqmanul Hakim. Tayib, Luqmanul Hakim ambaye kwamba Qur'an imemzungumzia kwa sura mzima ikapatiwa jina la Luqman. Man hadha Luqman? Kabla ya kuingia wasaya zake ndani ya Al-Qur'anul Karim, takriban wasaya 10 au zaidi ya 10, kabla kuzingalia hizi wasaya, kuna kitu muhimu kwanza tukizungumzie kabla ya kumzungumzia Luqmanul Hakim. Ukisoma Qur'an utampata Luqmanul Hakim ametoa wakati wa kuzungumza na mwanaye. Hili ni funzo tulichukue, kwa sababu ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya zimekaririka mara tatu na usikosei. Ya bunayya haiwezekani ya bunayya yuamzungumzia mwanaye kisha hayupo. Ya bunayya ukisoma yani ya hadhir, ni nidaa ya hadhir, kwamba ya fulan, basi huyu hapa na kuona. Kwa tuona kwamba alitenga wakati wa kuzungumza na mtoto wake na kumuhusia mtoto wake. Kwa hii ni picha tuisome na tuiangalie. Luqmanul Hakim ambaye kwamba alikuwa katika zama za Nabiyullahi Daud, kama yuhadithu almuarrikhun, kwamba alikuwa katika zama za Nabiyullahi Daud ambaye kwamba alikuwa ni kadhi katika ufalme wa Nabiyullahi Daud alayhi salam. Sasa wakati hono alichukua wakati ikawa yuamnasihi mtoto wake na kuzungumza na mtoto wake. Hii ni picha tuisome na tuiangalie. Je, nyakati hizo sisi tunazo? Ikawa umeweka wakati maalum, ikawa wazungumza na mtoto wako, kumwelezea mambo ya ulimwengu, mambo yanayojiri, harakati zinavyokwenda katika kupoteza mujtama wa Kiislamu. Na katikati hapa nimepata latest Na kila kukicha tutapata latest na haya mambo ambayo kwamba yaendelea sasa hivi, na mitandao, kila mmoja mtandao wanao. Mambo sasa yamefika ndani ya Kenya, na vile vituko ambavyo kwamba tuvisoma vitabuni ikawa vachelewa ndani ya nchi ya Kenya, vitu kama hivyo vishaanza kufika, na kila mmoja ana simu, mpaka ni mambo yameangaziwa ndani ya habari kuonesha al-khataru muqbil, hatari kubwa iko mbele. Tusipokuwa macho, basi itakuwa kila mmoja hali ni nyingine. Luqmanul Hakim ambaye kwamba ndani ya Al-Qur'anul Karim, Albidaya wa Nihaya, kitabu cha Ibn Kathir katika kumwelezea Luqman, ana mlango mzima wa kumwelezea Luqman. Asema jina lake likiitwa Luqman ibn Anqa, na kama tunavyosema kwamba alikuwepo katika zama za Nabiyullahi Daud na alikuwa ni kadhi katika zama hizo. Luqmanul Hakim alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mfupi na ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mweusi. Tarikhi yake Luqman anavyomuelezea kwamba sema kana min Sudani Masr, alikuwa ni watu weusi waliokuwa wakiishi Masri. Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim wanavyosema ulama kwamba kana najaran, kuna riwaya mbili, wengine wasema kana najaran, alikuwa ni seremala, wengine wasema kana khayatan, alikuwa ni mshonaji. Lakini hadha la yuhimmuna, haya si muhimu sana kumfahamu kwamba alikuwa ni mfupi, alikuwa ni mweusi. Kikubwa tunachokitaka ni zile hikma zake. Katika Albidaya wa Nihaya ametaja mifano mingi ya hikma alizokuwa nazo Sayyiduna Luqmanul Hakim. Sayyiduna Luqmanul Hakim ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad ataina Luqmana alhikmata. Siku moja kuna mtu alimuona, watu wamemzungukia, kila mmoja yuwataka kusikia kutoka kwake. Ghafla yule mtu alipomuona akamwambia, anta Luqman, anta min Sudani Masr, anta kadha anta kadha. Akamwambia naam, ndiye mimi Luqman. Anta alladhi kunta tar'a alghanam, wewe ndio yule mtu ambaye kwamba alikuwa ukichunga mbuzi. Akamwambia naam. Akamwambia ma balaghaka fi hadha au ila hadha, imekuwaje leo wewe mtu ambaye kwamba alikuwa ukichunga mbuzi, mtu ambaye kwamba ni mweusi, umefikia fikia vipi leo ikawa mpaka watu wa kuzungukia? Akamwambia mambo ambayo kwamba yamenifikisha hapa, kwanza akamwambia ni qadarullah wa sidqul hadith wa ada'ul amana wa tarku ma la ya'nini. Asema mambo ambayo kwamba yamenifanya akanifikisha hapa, kwanza ni qadari ya Mola, ni qadari ya Mola, kisha na sidqul hadith, mazungumzo ya kweli, wa ada'ul amana, na kutekeleza amana, kuwa mwaminifu, kisha watarku ma la ya'nini, katika mambo ambayo kwamba yamenifikisha hapo unaponiona leo ni atarku ma la ya'nini, ni kuachana na mambo ambayo kwamba hayanihusu. Kila kimoja chataka sherehe kamili, kila kimoja alivyovitaja Sayyiduna Luqman vataka maelezo, lakini tupate picha tu miongoni mwa hikma zake na maneno ya Sayyiduna Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim kadhalik, mtu mwingine alikuja akamuona akamshangaa, watu wamemzunguka mlangoni, watu wamejaa, wamemfinika mpaka haonekani. Akamwambia, anta Luqmanul Hakim, anta ra'i al-ghanam min bani fulan, wewe ndo alikuwa mchunga mbuzi wa bani fulan. Anta min Sudani Masr, au anta dhaka ar-rajul al-aswad, wewe ndo ule mtu ambaye kwamba ni mweusi. Akaambia naam, amma sawadi fa dhahir, weusi wangu uko wazi. Kitu gani ambacho kwamba cha kushangaza? Akaambia kitu ambacho kwamba chanishangaza ni hii hali ambayo kwamba sasa uko nayo. Mtu ambaye kwamba alikuwa kichunga mbuzi, mtu ambaye kwamba alikuwa ni maskini, leo watu wamekuzunguka. Akaambia nataka kujua siri yangu.
Hali ambayo kwamba imenifikisha leo mpaka niko hapa. Akamwambia naam, nataka kujua. Akamwambia ghadhi basari, kufumba kwangu jicho langu, wa ifatu mat'ami, na ifa ya chakula changu, wa hifdhi farji, na kuhifadhi kwangu tupu yangu, wa qiyami bi'iddati, na kusimama na mambo yangu, wa wafai biahdi, na kutekeleza kwangu ahdi yangu, watarku walikramu au wa ikrami min dhaifi, na kumtukuza kwangu mgeni wangu, wa hifdhi jari, na kumhifadhi jirani yangu. Kisha akamwambia watarku au watarki ma la ya'nini, na kuacha kwangu mambo yasonihusu. Fadhaka alladhi sayyarani kama tara, hayo ndiyo mambo ambayo kwamba leo yamenifanya mimi ikawa waniona niko katika hali kama hini ambayo kwamba leo waniona. Kadhalika kila kipengee chataka maelezo, kila kipengee alichokizungumza Sayyiduna Luqmanul Hakim chataka asharh wal bayan. Luqmanul Hakim miongoni mwa hikma zake na mifano ambayo kwamba imetajwa ndani ya Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, asema siku moja kwamba Luqmanul Hakim katika kule kuchunga mbuzi kwake, sayidi wake, bosi wake, siku moja akamwambia hebu nichinjie mbuzi. Alipomaliza kumchinja mbuzi kama yule Luqman akamwambia itini bi atyabi mulaghataini, hebu naangalie vinofu viwili katika huyo mbuzi ambavyo kwamba ni vitamu zaidi niletee. Luqmanul Hakim akamchukulia ulimi na moyo akampelekea ule sayidi wake. Saidi akashangaa, vipi mbona ameniletea ulimi na moyo? Natarajia labda nitaletewa paja au nitaletewa yani steki ambayo kwamba ni mzuri. Lakini akamwambia chinja mbuzi mwingine. Akachinja Luqmanul Hakim, akamwambia itini bi akhbathi ma fiha au bi akhbathaini ma fiha, hebu niangalie vichafu viwili ambao kwamba si vinyama vizuri katika huyo mbuzi niletee. Akamletea mbuzi, akamletea ulimi na moyo vile vile. Akashangaa sayidi wake, nimekwambia niletee nyama ambazo kwamba ni mzuri, umeniletea ulimi na moyo. Nimekwambia niletee nyama ambazo kwamba si mzuri, umeniletea ulimi na moyo. Nini maana yake? Akamwambia innahuma atyab, innahuma atyab idha taba, hakuna vinofu vizuri kuliko hivyo viwili pindi vitakapokuwa vizuri. Wala yujadu fiha akhbath min hadhaini idha khabutha, na hakuna vitu ambavyo kwamba ni vibaya ni vichafu katika mwili kuliko vitu viwili hivi pindi vitakavyokuwa ni vichafu. Bimaana yuwamfundisha, yuwampatia somo kwamba mwanadamu ni ma baina lisani wal qalbi, pindi ukitengea ulimi na ukitengea moyo, basi mwili mzima umetengea. Na pindi ukiharibika ulimi, ulimi ikiwa ni mchafu, na pindi moyo ukiwa ni mbaya, basi mwili mzima ushaharibika. Ndiyo darasa ambalo kwamba alikuwa akimpa, na ukiangalia ni hikma na mifano ni mingi ambayo kwamba imetajwa ndani ya Albidaya wa Nihaya. Tayib, turejee katika surati Luqman ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja waswaya ambazo kwamba amezitaja Sayyiduna Luqmanul Hakim kumpatia mwanaye. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Wasia wa kwanza alompatia mwanawe kwamba la tushrik billah, usimshirikishe Mola, inna shirka la dhulmun adhim, shirka ni dhulma kubwa. Tayib, shirki ya dhulma ni maelezo, yataka maelezo yake kamili, lakini inna shirka la dhulmun adhim, na kuonesha kwamba ni dhulma kubwa ni kwamba wamshirikisha Mola, kwa sababu haki ya ibada ni Mola. Sasa umeipokonya haki yake ikawa enda kumwabudu mwingine, ndio Mola akaiita shirki, inna shirka la dhulmun adhim, kwamba shirki ni dhulma kubwa. Kisha Mola Subhana ndani ya surati Luqman baada ya aya hizi akaleta wasia kwa wazazi, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu ila akhir al-ayat, aya mbili baada ya hili.
Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akamrejelea tena Luqmanul Hakim, ya bunayya, ambaye Luqmanul Hakim amwambia mwanae, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya innaha, taban mufassirun watuambia kwamba innaha yarejea katika kosa au zuri, na sana wamerejesha katika as-sayyi'a kwamba innaha, hakika kosa ambalo kwamba utakalolifanya, intaku mithqala habatin min khardalin, hata liwe ni mfano wa haba ya khardal. Khardal ni mimea midogo, kisha haba hiyo ilivyokuwa ndogo, fatakun fi sakhratin, iwe ndani ya jabali. Yani umefanya maasia ambayo kwamba ni madogo, kisha umeyaficha, hakuna aliyekuona. Au fi samawati au fil ardh, ufanye katika mbingu saba au katika ardhi saba. Yati biha Allah, siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuletea. Inna Allaha latifun khabir. Kisha Sayyiduna Luqmanul Hakim endelea kumwambia mwanae, ya bunayya aqimis salata. Baada ya kuwa ushaona kwamba kosa hata liwe ni dogo namna gani Mola atakuhukumu nalo, na ndani ya surati Al-Kahfi Mola ashatwambia ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hichi kitabu kina nini? Siku ya Kiyama mtu atauliza, hichi kitabu ni cha sampuli gani? La yughadiru saghiratan wala kabira, hakuna dogo wala kubwa ambalo kwamba limeacha kitabu hichi. Ndio Luqman akamba intaku mithqala habatin min khardalin. Kisha amwambia ya bunayya aqimis salata, simamisha sala, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Aqimis sala, simamisha sala, wa'mur bil ma'ruf, amrisha mazuri, wanaha 'anil munkar, kataza mabaya, inna wasbir ala ma asabak, nasubiri na jambo ambalo kwamba litakupata, inna dhalika min azmi al-umur. Zote ni wasaya ambazo kwamba Luqman ampatia mwanawe. Kisha endelea kumwambia wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala tusair khaddaka linnas ay la tatakabbar, usiwafanyie kiburi watu, hata ukajiona uko namna gani, usiwafanyie kiburi watu. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi kwa gogi, usitembee kwa kujiona kwamba ana adhimun fa'adhimuni, ana kabirun fakabbiruni, usitembee namna hiyo. Na Mola Subhana ashatwambia ndani ya surati Al-Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mola wa Ar-Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa Mola Luqman amwambia mwanawe wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi mwenye kibri na mwenye kujifakhiri. Kisha endelea kumwambia Sayyiduna Luqman mwanawe waqsid fi mashik waghludh min sautik inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Waqsid fi mashik, kuwa taratibu katika mwendo wako, usitembee kwa kibri, usitembee kwa gogi. Kisha waghludh min sautik, inamisha sauti yako, inamisha sauti yako. Hata sauti pindi ukizungumza na mtu usiipandishe sauti yako ikawa iko juu. Waghludh min sautik, inamisha sauti yako. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, hakika sauti mbovu ni sauti za punda. Bimaana yuwamwambia ukiwa na sauti kubwa, kama hauinamishi sauti yako, basi sauti yako itakuwa haina tofauti na sauti ya punda. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Tayib, Ndani ya Qur'an takriban ni wasaya 10 ambazo kwamba Luqman ampatia mwanawe. Kile kimoja chataka maelezo, kila kimoja chataka sherehe na mifano mingine ambayo kwamba tumeitaja, lakini kikubwa ambacho kwamba tunatakiwa tusome maashira almuslimin ni kwamba Sayyiduna Luqman alitenga muda kuketi na mwanawe kumwelezea mambo ya ulimwengu, kumwelezea jinsi ya kuishi na watu. Na ukiangalia wasaya zote hizi utaona kwamba kuna muamalatu al-abdi baina ar-rabb wala tushrik billah. Kisha ukiangalia kwamba utaona kwamba muamalatu ma'al khalq, kuna muamala pamoja na viumbe. Ndio waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir, kwamba kuna muamala baina yake na baina ya watu ambao kwamba yuishi nayo. Lakini kikubwa ni kwamba Sayyiduna Luqmanul Hakim alikuwa na wakati yeye kama baba kuketi na mwanawe kumuhusia, kumwelezea aishi vipi ndani ya ulimwengu. Luqmanul Hakim pamoja na ukubwa ambao kwamba alikuwa nao, pamoja na ukadhi aliokuwa nao, haukumweka bizi mpaka ikawa hana wakati wa kuzungumza na mwanawe. Luqmanul Hakim ambaye kwamba watu walikienda kumkusudia mpaka nyumbani kumejaa, hana nafasi na ubizi wote, lakini alikuwa akitenga muda kumwambia ya bunayya. Maashira almuslimin, hali ambayo kwamba leo tuishi nayo na ulimwengu kwa kasi ambayo kwamba uko nayo na mustakbali ambao kwamba ni mbovu zaidi ambao kwamba tumeukabili, tuna dharura sana tuketi na watoto tuwahusie. Tuna dharura tumwambie ya bunayya. Tuketi na mtoto saa zote, kila siku tenga muda kumwambia ya bunayya, ya bunayya. Lakini leo baba kama baba, wakati gani ambao kwamba unao kuzungumza na mtoto? Mtoto akitoka ni saa 12, 11:30 nyumbani kwenda skuli, akiregea ni saa 12. Baba ukitoka ni saa 2, pengine hata alfajiri usiswali. Ukitoka ni saa 2, kuregea ni saa 3, ukiregea mtoto ashalala. Siku ni Jumapili. Jumapili ndio mtoto kama huyo yuwapatilizwa kwenda madrasa, kama itakuwa ni mtoto wa madrasa. Ikifika saa 10 mtoto kama yule enda akamsalimie shangazi. Jumapili kama ile, baba, mimi ni siku yangu leo ya kupumzika. Iko wapi nafasi ambayo kwamba tutaitenga kuzungumza na watoto wetu, kuambia ya bunayya au ya baniya, enyi wanangu, ulimwengu unavyokwenda ni hivi, tusifuate ulimwengu, twendeni hivi. Ulimwengu ambao kwamba leo twenda nao ni ulimwengu wa ushoga na ubasha, ndio hali ambayo kwamba iko sasa hivi. Watu wafosiwa kufundishwa mambo hayo. Kwa ya bunayya, watu waenda hivi, usende hivi, wewe nenda hivi. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu yaqulu alhaqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.